Anaongea. Alikuwa anapiga tu kelele kama mwendazimu tu kwa soko. Hata mimi sikuwa ndio leo nilikuwa nacheko jamaa address mimi. Alikuwa ana address Rigathi. Lakini anajaribu kuleta
Kwa hivyo ni ile uhasama yake na Rigathi alikuwa ameleta pale.
maana akisema Natembeya wakati ulikuwa RC, wewe ndio ulikuwa unaua watu. Na nikikuwa RC, the current president William Ruto alikuwa deputy president. Alikuwa deputy president. Kwa anataka kusema kwamba ilikuwa ni policy ya serikali kwamba watu wauawe na watupwe River Yala? Ama anaongea mambo ya RC na mwenye alikuwa deputy president ameketi pale? Mimi nasema alikuwa tu anapiga kelele tu, ni kama mtu ambaye ni kama tu mzazi amepitana ako na issue zake, alafu anakuja kupiga nini? Kuja kupiga mtoto ama analeta uhasama na jirani, because it was ile kelele alikuwa ana shout. Actually alikuwa anaongea. Alikuwa anapiga tu kelele kama mwendazimu tu kwa soko. Hata mimi sikuwa ndio leo nilikuwa nacheko jamani, nini anajaribu kusema? Maana mimi nilikuwa nimesema tu kwamba one, mseme kwamba watoto wanajiabduct. Maana it's not true. Si ndio?
Yeah.
La pili, watu wetu, na hiyo ilikuwa ni Kimani Ichung'wah sio Mluhya. Ni watu wetu wa Luhya wanasema kwamba wale ambao kwa serikali wanasema wako namba tatu. Nikasema nyinyi mko namba tatu kwa serikali na mnakuja kuomba rais mambo masuala ya maendeleo, mnaomba kwenye matanga, ni kama mko ndani ya serikali. Hiyo ilikuwa inamhusu yeye nini? Nothing at all. Sasa anaamka na kupiga kelele. Masuala yetu kama ya Waluhya, it has got nothing to do with him. Yeye kama ako comfortable, yeye akae na hiyo comfort yake. Lakini mimi najua mimi naongoza watu ambao wako na matatizo kabisa. Na lazima
Gavana Natembeya. You were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikuambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa hayo mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine, not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people.